Mhashamu Baba Askofu Beatus Urassa, tunakuomba utupatie neno lako.
Mhadhama Polycarp Cardinal Pengo, mjubileri wetu, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Wahashamu Maaskofu, Mheshimiwa Baba Abate Pambo, waheshimiwa mapadre, wawakilishi wa maaskofu kutoka majimbo mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa mashirika mbalimbali, wapendwa mapadre, watawa wa kiume na kike, wapendwa mashemasi, mkuu wetu wa wilaya ambaye umemwakilisha mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa, waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali ambao tumejumuika na mmejumuika nasi pamoja, wageni mbalimbali mliokuja kushiriki nasi, wapendwa waamini wote na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo katika jimbo letu Katoliki la Sumbawanga tunaadhimisha jubilei ya dhahabu ya miaka 50 ya maisha ya upadre wa Mhadhama Polycarp Cardinal Pengo. Hivyo ninapenda kumpongeza sana yeye mwenyewe binafsi kwa neema na baraka za siku hii ya leo. Hongera, hongera, hongera sana Baba Mhadhama. Napenda pia kukupongeza kwa lugha yetu ya Kifipa, tunasema wasipusha kalesa, wasipusha mkwai. Ndugu zangu katika Kristo, tunaposherehekea jubilei pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili kubwa na la kihistoria. Jubilei maana yake ni kusherehekea, jubilei ni furaha, jubilei ni shangwe, jubilei ni kusipusha, na jubilei ni shukrani hasa kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ninawashukuru ninyi nyote kwa kufika kwenu kujumuika nasi katika ibada na sherehe hii kubwa. Asanteni sana na karibuni sana jimboni Sumbawanga. Tumsherehekee na kumpongeza mjubileri wetu Baba Mhadhama. Mhadhama Polycarp Cardinal Pengo. Mimi kama askofu wa jimbo Katoliki Sumbawanga na wenzangu Askofu mstahiki Damian Kiaruzi, mapadre, watawa wa kiume na kike, mashemasi, mafrateri na waamini wote jimboni Sumbawanga, tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa heshima uliotupatia ya kukubali kuja kuadhimisha sikukuu hii ya jubilei yako ya dhahabu hapa jimboni kwetu Sumbawanga. Tunafurahi na tunakushukuru kwa maisha yako ya kipadre yaliyojaa na kusheheni mambo mengi mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyekujalia neema ya wito wa upadre, na pia tunakushukuru wewe binafsi kwa kukubali wito huo na kuuishi kwa uaminifu hadi kufikia hatua hii tunayoisherehekea siku hii ya leo. Ni safari iliyosheheni mambo mengi yaliyokuwa mazuri, lakini pia yalikuwa na magumu na changamoto mbalimbali kama maisha mengine yoyote yale. Katika utume wako umefanikiwa katika mambo mengi sana na yanayoonekana, na pia umekumbana na changamoto mbalimbali utakazokuwa unazikumbuka. Lakini huu ni ukweli wa safari yoyote ya maisha. Leo hii tunapofanya furaha na kukupongeza, tunafanya hivyo kwa maisha yako yote pamoja na ujumla wake. Ndiyo kusema tunasherehekea maisha yako ya wito wa miaka 50 ya upadre na katika ujumla wake wote. Tunasherehekea historia ya safari ya maisha yako ya wito. Ulipokuwa frateri miaka hiyo, hukujua kama utume wako wa kwanza ungekuwa katibu wa hayati Askofu Karolo Msakila. Hukuwahi kuwaza kama ungeombwa na maaskofu kuanzisha seminari kuu mpya ya Segerea. Wala hukuwahi kujua kama siku moja ungekuwa ni askofu wa Nachingwea. Hukujua pia kuwa utakuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Hukujua pia kuwa utakuwa kardinali na kuwa mshauri wa Baba Mtakatifu. Hayo yalikuwa ni siri ya Mwenyezi Mungu aliyoamua kukufunulia kadiri ya mapenzi yake na kwa muda aliyoona kwake yeye unafaa. Mhadhama Baba Kardinali Pengo, miaka 50 ya maisha ya upadre ilikuwa ni miaka ya uinjilishaji. Hii kazi ya uinjilishaji ni kazi uliopewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Haikuwa kazi yako, ilikuwa ni kazi ya Mungu mwenyewe. Wewe ulikuwa chombo chake cha utendaji hapa duniani na katika mazingira mbalimbali aliyokutuma. Utume wako, kama nilivyosema hapo awali, umekuwa na mafanikio makubwa sana tena yanayoonekana. Mungu amekuwezesha ukawa na maisha ya kujitoa sadaka kwa ajili yake na kwa njia mbalimbali. Wewe mwenyewe umewahi kutufundisha ulipokuwa umetutembelea seminari ya Segerea nilipokuwa frateri mwaka wa 1996. Ulitufundisha kuwa maisha ya padre ni maisha ya kujisadaka na kujikubali, kujichinja kwa ajili ya Kristo kama Kristo mwenyewe alivyofanya pale msalabani. Sio tu kwamba umetufundisha hivyo, bali pia umefanya kwa vitendo wewe mwenyewe. Umekuwa mfano wa vitendo kwa yale uliyofundisha kwa maneno. Mhadhama Polycarp Cardinal Pengo, kwa nyakati mbalimbali umekuwa ukihubiri sio tu katika makanisa na parokia, bali hata kwa njia ya vyombo vya habari. Mwaka jana ukiwa unahojiwa na waandishi wa habari, ulisema maneno yafuatayo, ninanukuu: Hakuna uinjilishaji unaoweza kufanikiwa kwa binadamu yeyote yule bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu, iwe ni ndani ya kanisa au iwe ni katika jamii. Haitoshi tu kuwa mahali na kusali, labda kusali Salamu Maria au Baba Yetu. Sala maana yake halisi ni kule daima kujiweka au kuweka yote unayokusudia kufanya chini ya uongozi wa Mwenyezi Mungu. Baba Mhadhama, tunakushukuru kwa fundisho hilo zito. Kristo ndiye mfano wa ukweli huo. Uso wa Kristo umejaa furaha na pia umejaa huzuni na makovu. Hiyo ndiyo siri na ndiyo ukweli pia wa maisha. Pande hizi mbili za maisha zinakwenda pamoja. Ili mtu aweze kubeba ukweli huo, lazima ajifunze kwa Kristo mwenyewe. Kristo hakuchukua upande mmoja wa safari ya maisha yake hapa duniani. Alibeba pande zote mbili na akatufundisha kwamba kwa njia yake yote yatakuwa na ushindi mwishoni, tena ushindi wa kimungu. Tunakupongeza Baba Mhadhama kwa kuliweka hilo katika matendo kwa kipindi chako chote hadi leo hii tunaposherehekea miaka 50 ya upadre. Ninaamini kabisa kwamba mtu yeyote akiweza kuyaunganisha maneno, maisha na matendo yake na Kristo, jambo hilo litaonekana wazi na watu au jamii inayomzunguka. Pia kutokana na ukweli huo, ni dhahiri pia kuwa mafanikio kama hayo hayawezi kuwa mafanikio yako peke yako. Ni mafanikio na baraka pia kwa watu na jamii inayokuzunguka. Sisi kama jamii ya kanisa na umma wa Tanzania tumepata baraka ya maisha yako mema. Ulipotangazwa na Baba Mtakatifu kuwa kardinali mpya wa kanisa la Tanzania, ilikuwa ni neema na baraka kwetu sote. Ulitangazwa tarehe 17 Januari 1998. Siku hiyo ndiyo uliotangazwa. Ni mwezi mmoja tu baada ya kifo cha Mhadhama Laurian Rugambwa. Hii ilikuwa ni baraka kubwa sana kwa nchi yetu, na ni kama vile Baba Mtakatifu hakuhitaji muda mrefu kujua ni nani atakuwa mrithi wa mtangulizi wako Mhadhama Rugambwa. Kutokana na maisha na utume wako, uliunganika na Kristo, ulionekana na kufahamika kirahisi. Hongera sana, asante sana, na Mungu azidi kukubariki. Wote tunakushukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mioyo kwa adhimisho la leo. Hatuwezi kutaja yote ambayo Mungu aliyokuwezesha kufanya. Itoshe tu kwa kifupi niseme kwamba kwa kipindi cha miaka yako 50 ya utume wako umegusa maisha ya wengi sana kwa namna mbalimbali. Umetoa masakramenti mbalimbali kwa watu wengi katika kanisa na majimbo mbalimbali. Ulipokea ule moto wa Roho Mtakatifu uliowasha moto wa Mtume Paulo, akawa misionari, akahubiri matendo makuu ya Mungu nyumbani kwake hadi mbali na nyumbani kwake. Kwa hayo machache niliyoyasema, ninathibitisha kwamba Baba Mhadhama amejitahidi sana kuishi na kujibu lile swali la msingi lililopo katika katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki kwamba kwa nini Mungu alituumba? Mungu alituumba ili tumjue, alituumba ili tumpende, tumtumikie tukiwa hai na mwisho tufike kwake mbinguni. Tunamwomba Mungu azidi kukutegemeza katika hilo, hata katika kustaafu kwako kama askofu mkuu wa Jimbo Katoliki Dar es Salaam, bado Mungu anakuhitaji sana kuendelea kutangaza makuu ya Mungu. Nasema tena hongera Wasipusha Kalesa.